Shirika la habari la Uingereza BBC mwaka huu inaendelea kuwanasa wanahabari tajika humu nchini. Ni mwaka wa 2023 mwezi wa Aprili, BBC Swahili ilihamishia shughuli zake Nairobi, Kenya na vilevile Dar es Salaam, Tanzania. Walianza na Waihiga Mwaura akitokea Citizen TV ya Royal Media, ambaye hivi sasa ndiye miongoni mwa vinara wa BBC Focus on Africa. Wakaja kwa Kelvin Kimathi akisajiliwa kutoka K24 ya Media Max, naye amepewa jukumu la masuala ya michezo na pia mzalishaji wa vipindi. Wa hivi punde zaidi ni Ahmed Bahajj, jamaa ya cheche na masuala ya kupigilia mstari chini yake. Na pindi alipomaliza usajili wake ndani ya BBC, alitupilia ujumbe mzito kwenye mitandao yake ya kijamii, na nitamnukuu: "Sikuchoka kuwapigia makofi wenzangu wanapofanikiwa. Leo ni zamu yangu, ndoto imetimia. Nimejiunga rasmi na shirika la kimataifa la BBC, Dira ya Dunia Swahili. Na kushukuru Mungu kwa kila neema unayonipa. Mimi ni shuhuda kwa vijana wote kutoka mitaani kwamba hakuna kisichowezekana. Jiamini, pia wewe utafanikiwa. Bila wewe shabiki, ingekuwa ngumu kufika hapa. Shukran kwa support yako, ushindi huu ni wetu sote." Mwisho wa nukuu. Huo ni ujumbe ambao Ahmed Bahajj aliiweka kwenye mitandao yake ya kijamii kuthibitisha kwamba ameshajiunga na BBC. Bahajj alianza kazi yake ya utangazaji Radio Salam Kilifi, akajiunga na Radio China Kimataifa, KTN News, TV47 na sasa BBC Swahili Dira ya Dunia, kipindi ambacho kinapeperushwa kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 usiku kwenye mitandao na vilevile kwa ushirikiano na runinga shirika Afrika Mashariki. Sasa huyu hapa Ahmed Bahajj, taarifa yake ya kwanza hewani ndani ya BBC Dira ya Dunia. Mimi ni Ronald Terer, kwa heri.
Zaidi ya asilimia 90 ya watu walio na kisukari kisichohimili homoni ya insulini ambayo hudhibiti sukari mwilini kwa mara nyingi wanaweza kukiepuka kwa kuishi maisha yenye afya. Ahmed Bahajj anatupia jicho athari za maisha ya mjini kwa idadi ya visa vinavyoshuhudiwa katika nchi zinazoendelea.
Je, ni kwa nini ugonjwa wa kisukari unaongezeka katika mataifa yanayoendelea kustawi? Kisukari ni hali inayosababisha ongezeko la kiwango cha sukari katika damu ya binadamu, na isipodhibitiwa inaweza kusababisha mshtuko wa moyo, tatizo la figo na hata upofu. Kuna aina mbili ya kisukari. Ya kwanza inasababishwa na mwili unaposhindwa kutoa homoni za insulini. Aina ya pili ambayo ndio hushuhudiwa sana hutokea pale mwili unapokataa kupokea insulini.